Kwa sababu juu ya upotoshaji mkubwa uliokuwa unaendelea kufanyika. Maana watu wengine akisema tu hata diwani tu akisema jamani, hii mnafanyaje hivi, anaambiwa hawa wanasiasa hawa. Na jana hapa na juzi hapa kauli zikatolewa ya mkuu wa mkoa na waziri wa kilimo kwamba mambo haya ya kilimo na shughuli zingine wanasiasa wakae pembeni, siasa hazitakiwi kwenye mambo haya. Sasa sijajua siasa hizi zinatafsiriwa kwa namna gani, kwa sababu au unaposema kwamba mambo ya siasa yasiletwe kwenye kilimo, halafu anayezungumza halafu anasema wanasiasa sisi tunaharibu, halafu anayezungumza ni mwanasiasa, kwa sababu waziri ni mwanasiasa. Hakuna utaalamu unaitwa waziri, ni mwanasiasa. Mkuu wa mkoa ni mwanasiasa. Hakuna mkuu wa mkoa, hakuna utaalamu unaitwa mkuu wa mkoa, ni wanasiasa. Wabunge ni wanasiasa, madiwani ni wanasiasa, mawaziri wote wanasiasa, waziri mkuu mwanasiasa, makamu wa rais mwanasiasa, rais mwanasiasa, diwani mwanasiasa, mwenyekiti wa kitongoji mwanasiasa, viongozi wa chama wetu, Chama cha Mapinduzi ambao kinaisimamia serikali na chenyewe kwa maana ya chama tawala na serikali yake, wanasiasa. Sasa unataka watu hao wote wasifanye siasa, ufanye wewe tu unayeongea. Lakini pia unaposema siasa unamaanisha nini? Kwamba siasa ni uharamu. Unaposema siasa ni uharamu, yaani unataka kwamba leo hii kama hivi wananchi wanafanyiwa operation ambazo ziko kinyume cha sheria, diwani asizungumze, kwamba akizungumza ameingilia wataalamu. Mbunge asizungumze, akizungumza ameingilia wataalamu. Wananchi hawana dawa, walitakiwa kuwa na dawa. Wagonjwa wa kipindupindu walitakiwa ziwepo dripu, hazipo. Wewe ukizungumza siasa hizo, tuachie wataalamu. Wataalamu wengine ambao hata ni bwana shamba, hata shambani haendi. Hapo wataalamu wa hivyo asubuhi tu anakunywa pombe au yuko kwenye duka lake la pembejeo, hajui hata mashamba ya wananchi. Unaletewa mbegu zilizo expire, hazioti, huruhusiwi kuzungumza. Ukizungumza unaambiwa hizo ni siasa. Unaenda huko unaletewa mbolea feki, unaenda kupanda mahindi yako yanadumaa. Niwasikia mpaka wananchi wa Nzega mwaka jana nadhani walikuwa wanazungumzia swala la kuletewa mbolea feki ambazo zimeweza kudumaza mazao. Wananchi wa kutoka ambako waziri wa kilimo anatoka, yani wakae tu. Kwa hiyo wao wananchi wale ambao mashamba yao yamedumaa kwa mbolea feki wakae tu wasizungumze, wala wawakilishi wao wakae wasizungumze. Wakizungumza wameingilia wataalamu, wameingilia wataalamu. Lakini pia unasema kwamba hayo mambo ni ya kisiasa, kwamba sisi tukae pembeni, huku ukijua kabisa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zile oversight function, mamlaka za usimamizi zimewekwa kwenye ile katiba ya ibara ya 63 ya kuisimamia serikali, na hao ilikuwa tu ni by default, yani yuko diwani, yupo mbunge, yuko rais, yuko nani, yuko nani, wote hawa kazi yao ni kwa ajili ya kuisimamia serikali. Kwa hiyo ndio maana nilipokuwa pale Mwasengera nikasema, wewe ukiwa mtendaji wa serikali unaona kwamba hao wanasiasa wanakukera sana na hiyo shughuli unayofanya ni ya umma, si unaacha tu, ondoka kwenye shughuli za umma, nenda nyumbani kwako. Hakuna mbunge atakufuata, hakuna mwenyekiti wa kijiji atakufuata, hakuna watu wa vyama watakufuata, hakuna mtu atakayezungumzia. Lakini so long as wewe uko kwenye shughuli za umma, lazima usimamiwe. Ukituletea madawa feki, tutakusimamia na tutakufukuza kazi ikiwezekana. Ukituibia fedha, tutakukagua, tukigundua wizi tutakushtaki, tutakupeleka mahakamani. Kwa hiyo njia bora ya kuepuka kusimamiwa kwenye shughuli za umma ni kuacha kuwa kiongozi. Kama wewe ni waziri, unaacha uwaziri, unaenda nyumbani. Sasa kama utaona kama akina Mpina watakufuata nyumbani kwako kuzungumzia siasa nyumbani kwako, Wanazungumzia sasa hivi, zinazungumziwa siasa kwa sababu wewe umekabidhiwa jukumu la umma na umma una wasimamizi wake ambao ndio wawakilishi wa wananchi, ambao ndio wabunge, ambao ndio madiwani, ambao ndio na wengine na wengine. Kwa hiyo viongozi wenzangu pia hata tunapo, lakini pia si unaangalia basi kwamba hiyo kauli unayoitoa wewe unalifaa sheria gani? Kwa sababu lazima mambo haya uende uwe smart unaposema kwamba mbunge anafanya siasa. Na hii nataka niliseme kwa mfano hata lile la nani, lile wanalosema kitalu cha Mwabusalu, kitalu cha Mwabusalu. Kilichofanyika ilikuwa sio sahihi. Kilichofanyika sio sahihi. Alafu mimi nilipozungumza tu eti siasa. Mwabusalu, kitalu cha mbegu Mwabusalu kilikuwa kinaenda vizuri na wananchi walikuwa wanazalisha mbegu vizuri sana kila mwaka, na tulikuwa tunatoa mbegu bora za pamba kuliko sehemu nyingine yoyote Tanzania. Kitalu cha Mwabusalu Tanzania. Lakini mwezi wa tatu ikaanzishwa operation ya kwenda kukata mahindi. Mwezi wa tatu mahindi ya wananchi yameshaiva, ni kama yamebakiza kama wiki moja tu yakishaiva. Kama ni damage ya wao kuchanganya na mahindi huwezi ukairekebisha tena. Lakini wewe mwananchi amelima mwezi wa 11 na unasema hicho ni kitalu. Na kitalu maana yake kinasimamiwa kuanzia kupanda, kuanzia kulima, kutayarisha shamba, kulima, kupanda, kupalilia, kuweka dawa mpaka kwenye kuvuna, mpaka sokoni. Na ndio mfumo wa usimamizi wa kitalu cha mbegu. Mwananchi amelima mwezi wa 11, hakuambiwa kama amechanganya mahindi. Amelima wa 12, hakuambiwa amechanganya mahindi. Wa tatu hakuambiwa amechanganya mahindi. Mwezi wa nimesema wa 11, mwezi wa 12, Januari, Februari, unaenda kumwambia mwezi wa tatu amechanganya mahindi. Nilikataa hapa timu ya operation nikasema nani starter hii? Hamwezi kwenda kukata mahindi ya wananchi sasa hivi. Kama ni kukata mahindi mlitakiwa muwe mmesha washirikisha from the early beginning. Sasa hapo ambaye hakuwajibika kumsimamia huyo mkulima kuhakikisha kwamba anazalisha mbegu bora kuanzia Novemba mpaka Machi hazungumzwi. Mbunge aliyekataza, ambao sasa ilikuwa ni kama uharibifu tu, wala sio usimamizi tena. Operation hiyo iliyokuwa inaenda kufanyika kiholela, na actually walilenga tu kwamba wananchi tukienda kuwakatia mahindi yakiwa yanakaribia kuiva watatupa rushwa, hawatakubali mahindi yao yakatwe. Kwa hiyo hata hawakuwa na yule lengo lenyewe la kuboresha kitalu cha mbegu kama inavyozungumzwa. Lengo ilikuwa ni kwenda kuchukua rushwa kwa wananchi ambao mahindi yao yamebakiza wiki moja yaive. Ndio maana nikasema hii wala sio usimamizi wa sheria, hii nani starter. Siwezi kukubali. Kama ni usimamizi, mwezi wa 11 mngeona, Novemba mngeona, Disemba mngeona, Januari mngeona, Februari mngeona. Hamwezi kuwa hamkuwa na macho kutoka Novemba, muwe na macho leo Machi. Kwa hiyo itoshe tu kusema tena kwamba nawashukuru sana kwa.